بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alim alhakim. Ahbabi fillah, ma zilna fi sharh ملخص كتاب التوحيد للعلامة الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى ورعاه. وبباب قول الله تعالى فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Tukiwa bado katika sharhi ya mulakhas kitab at-tauhid na katika mlango wa qauli Allah ta'ala fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Qala Ibn Abbas fi al-aya al-andadu huwa ash-shirk akhfa min dabib an-namli ala safatin sawda'a fi dhulmati al-layl, wa huwa an taqula wallahi wa hayatika ya fulan wa hayati, wa taqulu laula kulaybatu hadha la atana al-lusus ولولا البط في الدار لأتى اللصوص، وقول الرجل لصاحبه ما شاء الله وشئت، وقول الرجل لولا الله وفلان لا تجعل فيها فلانا، هذا كله به شرك. رواه ابن أبي حاتم. الله تبارك وتعالى في هذه الآية ambayo ndio musannif rahimahullah ta'ala aliyeka ndio unwan wa mlango huu, fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun, kwamba msimjaalie Allah tabaraka wa taala andad, yani mshirika, ilhali mwajua wa kwamba hana mshirika subhanahu wa ta'ala. Asema Abdullah ibn Abbas katika fasiri ya hii aya, asema al-andadu huwa shirk, andad ni shirk, akhfa min dabibi namli, ambayo shirki hii inaweza kufichika hata kuliko dabibi namli, yani ule mtembeo au sauti ya sisimizi, ala safatin saudaa fi dhulmati llail, yani wakati wa giza, katika giza la usiku. Wa huwa an taqula, nao ni kusema mfano wa anwaa hizi za shirki, an taqula wallahi wa hayatik, kuapa na Allah tabaraka wa taala na uhayati wako, ya fulan, ewe fulan, wa hayati, au kuapa na uhayati wangu, wataqulu, na kadhalika kusema laula kulaibatu hadha la atana lusus, lau ingelikuwa sijibwa jibwa huyu basi mwizi angelituvamia. Walaula albattu fi dari, au lau ingelikuwa si bata, ambaye bata maarufu ni aina ya ndege fulani hufugwa majumbani, basi kadhalika waizi wangeliingia. Wa qawlu rajuli sahibihi, na kadhalika katika aina au sifa ya hiyo shirki ni kama mtu kumwambia sahibi yake masha Allahu wa shi'ta, yani kwa kupenda kwa Mwenyezi Mungu na kupenda kwako. Wa qawlu rajuli laula Allahu wa fulan, na kauli ya kadhalika kusema lau ingelikuwa si Allah na fulan, la taj'al fiha fulanan, kwa hivyo usijalie fulan, yani useme laula Allah wa fulan, bal taqulu Allah wahda. Hadha kulluhu bihi shirkun, yote haya ni shirki. Hii athar ya Ibn Abbas alipokea Ibn Abi Hatim rahimahullahu ta'ala. Maana ijmali lihi aya anna Allah tabaraka wa taala, kwamba Allah jalla jalaluhu yanha an-nasa an yattakhidhu lahu amthalan wa nudhara yasrifuna lahum shay'an min ibadatihi, akataza Allah tabaraka wa taala kufananishwa au kulinganishwa na viumbe, kumfanyia yeye subhanahu wa ta'ala kwamba anaye mtu anayelingana naye au anayesawazisha na yeye, wakawa wanawaegemezea ibada zao. Wahum ya'lamuna anna Allah wahdahu al-khaliq war-raziq, ilhali wao wanajua ya kwamba Allah pekee ndiye mwenye kuumba na ndiye mwenye kuruzuku. Wa anna hadhihi al-andada, na kwamba washirika hawa ajizatun faqira, yani ni viumbe ambao hawana nguvu na ni faqira, laysa laha min al-amri shay, hawamiliki chochote. Wama dhakarahu Ibn Abbas amthila liittikhadhi al-andad, na haya aliyoyataja Abdullah ibn Abbas ni mifano ya kumfanyia Allah tabaraka wa taala mshirika, lianna lafdha al-aya yashmaluha, kwa tamko la aya fala taj'alu lillahi andada inakusanya na maneno kama haya. Wa in kanat shirkan asghara, hata ikiwa ni shirki ndogo. Wal ayatu nazilatun fi shirki al-akbar, na hii aya inaangukia kadhalika shirki kubwa, bimaana yadkhul fiha katika shirku al-asghar wa shirku al-akbar. Fasalafu yastadilluna bima nazala fi shirki al-akbari ala shirki al-asghar. Salafu salih wanastadili na aya ambayo imeshuka kwenye shirki al-akbar wakiitumia katika shirk al-asghar. Miongoni mwa fawaida wa hii aya atahdhiru min ashirki fi al-ibada, ay kutahadharishwa na kumshirikisha Allah tabaraka wa taala katika ibada. Jambo la pili, anna almushrikina muqirruna bitauhid ar-rububiyya, washirikina na wao pia wanakiri, wanaamini na wanakubali ndani ya mioyo yao tauhid ar-rububiyya. Naam. Anna shirka al-asghara, kwamba shirki ndogo, khafiyun jidda, ni jambo ambalo limejificha, wa qalla man yatanabahu lahu, na wachache ambao wanaoweza kutanabah na kuzinduka juu ya shirki hiyo. Rabia, wujubu tajannubi al-alfadhi ash-shirkiyya, wajib wa kujiepusha na matamshi ya shirki, walau lam yaksudha al-insanu biqalbihi, hata ikiwa mwanadamu hajakusudia ndani ya moyo kwamba alitaka au alikusudia kufanya shirki, maadama huwa shirkun fayambaghi at-tajannubu min hadhihi al-alfadh, inatakiwa mtu ajiepushe na matamshi kama hayo. Thumma dhakara aidha al-musannif rahimahullah ta'ala hadithi Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, ya kwamba Mtume alayhi salatu wassalam amesema, man halafa bighairi llahi faqad kafara au ashraka. Rawahu at-Tirmidhi wa hasanahu wa sahahahu al-Hakim rahimahullahu ta'ala. Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, asema kwamba Mtume alayhi salatu wassalam asema, lakini Sheikh hafidhahu Allah ta'ala asema sawabuhu an ibn Umar laysa an Umar. Sawabu ni kwamba athari hii au hadithi hii imepokewa na Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma wa laysa an Umar. Anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man halafa bighairi llahi, mwenye kuapa kwa asiyekuwa Allah, faqad kafara, basi huyu amekufuru, au ashraka, au amemshirikisha. Yani ihtimal an yakuna, iwe ni shaka min arrawi, imma kwamba kafara au ashraka, na ihtimali nyingine an takuna au bimaana alwawi wa yakunu kafara wa ashraka, inakuwa kwa maana amekufuru na amemshirikisha Allah tabaraka wa taala. Na maksudio ya kufru na shirki hapa al-asgharani ni zile kufru ndogo au shirki ndogo. Almaana alijmali lilhadith, maana ijmali ya hadithi, yukhbiru sallallahu alayhi wasallam, aelezea Mtume fi hadha alhadithi khabaran maanahu nahi, khabari ambayo maana yake ni katazo, anna man aqsama bighairi llah min almakhluqat, kwamba mwenye kuapa kwa asiyekuwa Allah katika viumbe, faqad ittakhadha dhalika almahlufa bihi sharikan lillahi wa kafara billah, anakuwa amemfanyia au amemchagua yule ambaye alimfanya yule aliyeapa kwake ni mshirika na Allah tabaraka wa taala, na kadhalika amemkufuru Allah jalla jalaluhu. Lianna alhalifa bishai'i yaqtadhi ta'dhimuhu, kwa kuwa kuapa na kitu inamaanisha au inatosheleza kwamba amemtukuza, ametukuza kile alichokuapikia pia. Wal'azamatu fi lhaqiqa inma hiya lillahi wahdahu, na utukufu kwa uhakika ni wa Allah tabaraka wa taala, ndiye anastahiki kutukuzwa. Fala yahlifu illa bihi au sifatin min sifatihi, kwa hivyo mwanadamu hafai kuapa illa kwa jina lake subhanahu wa taala au kwa sifa katika sifa za Allah tabaraka wa taala. Munasabat wa hii hadithi juu ya mlango huu, annahu yadullu ala anna man halafa bighairi llah, ay ni dalili ya kwamba yoyote ambaye aliyeapa kwa asiyekuwa Allah, faqad ittakhadha almahlufa bihi niddan lillah, amemfanya yule aliyeapiwa ni sharikan, ni niddan kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ma yustafadu min alhadith, ay miongoni mwa fawaida ya hadith, tahrimu alhalifi bighairi llah wa annahu shirkun wa kufrun billah, uharamu na kuapa kwa asiyekuwa Allah na kwamba jambo hilo ni shirki na ni kufrun billahi azza wa jalla. Jambo la pili, anna at-ta'dhima bilhalif haqqun lillahi subhanahu wa ta'ala fala yahlifu illa bihi, yani kutukuza kwa kuapa ni haki ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo mwanadamu asiape illa kwa jina lake Allah jalla jalaluhu. Jambo la tatu, anna alhalifa bighairi llah, kwamba kuapa kwa asiyekuwa Allah la tajibu bihi kafaratun, yani haiwajibishi yule aliapa kafara, liannahu lam yudhkar fihi kafara, kwa kuwa haikutajwa kwamba kuna kafara kwa yule ambaye ataapa na asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Waqala Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, la an ahlifa billahi kadhiba ahabbu ilayya min an ahlifa bighairihi sadiqa. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, ahadu sahabatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, asema Mimi kuapa kwa jina la Allah nikiwa nasema uongo ni jambo ambalo kwangu ni bora zaidi, ahabu ilayya min an ahlifa bighairihi sadiqa, kuliko kuapa kwa asiyekuwa yeye jalla jalaluhu nikiwa anasema ukweli. Almaana alijmaliyu lilathar, ay maana jumla ya hii athar. Yaqulu Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, asema Abdullah ibn Mas'ud, iqsami billahi ala shay'in ana kadhibun fihi, mimi kuapa kwa jambo ambalo mimi nasema urongo, lakini naapa kwa jina la Allah, ahabu ilayya, ni jambo ambalo bora kwangu mimi, min iqsamin bighairi llah, kuliko kuapa na asiyekuwa Allah, ala shay'in ana sadiqun fihi, kwa jambo ambalo mimi nasema ukweli. Wa innama rajjaha alhalifa billahi kadhiban ala alhalifi bighairihi sadiqa. Abdullah ibn Mas'ud amerajihisha kuapa kwa Allah akiwa anadanganya au anasema uongo juu ya kuapa kwa asiyekuwa yeye sadiqa, lianna alhalifa billahi fi hadhihi alhala fihi hasanatu tauhid, kwa sababu kuapa kwa Allah tabaraka wa taala japo alikuwa katika hali ya uongo kuna uzuri wa tauhidi, wa fihi sayiatu lkadhib, na ndani yake kuna uongo, kuna uovu wa uongo. Walhalifu bighairihi sadiqan fihi, na kuapa kwa asiyekuwa yeye akiwa anasema ukweli, hasanatu sidqi wa sayiatu shirki, kuna uzuri wa kusema ukweli na uovu wa shirki. Wa hasanatu tauhidi, na uzuri wa tauhidi, a'dhamu min hasanati sidqi, ni uzuri ni bora kuliko uzuri wa kusema ukweli. Wa sayiatu lkadhib, na uongo au uovu wa uongo, ashalu min sayiati shirki, ni sahali kuliko uovu wa shirki. Munasaba wa atharihi lilbab annahu yadullu ala tahrimi alhalifi bighairi llah, ay kwamba ni dalili yaonesha uharamu wa kuapa kwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Thumma dhakara almusannifu hafidhahu llahu taala miongoni mwa fawaida hii athar ya Ibn Mas'ud, asema rahimahullah, miongoni mwa fawaida tahrimu alhalifi bighairi llah, ni uharamu wa kuapa na asiyekuwa Allah. Jambo la pili, anna shirka alasghara a'dhama min kabairi dhunub kalkadhib, shirki ndogo ni mbaya zaidi na ni hatari zaidi kuliko madhambi makubwa kama kusema uongo, wa nahwihi min alkabairi, na mfano wa hayo katika madhambi makubwa. Jawazu irtikabi aqal alsharraini dhararan in kana la budda min ahadihima, yani kwamba yaruhusiwa irtikabu aqal alsharrain, mtu ukiangalia kuna shari mbili ukafanya ile ambayo aqal shar, yani shari yake ni chache, madhara yake ni kidogo, ikiwa la budda ni moja katika hayo mawili, yani mambo mawili ni shar, lakini kuna moja ambalo dhara yake na shari yake ni akhaf, yani aqal. Diqqatu fiqhi Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, upana wa ufahamu wa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Thumma dhakara aidha al-musannif rahimahullah hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yamani radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تقولوا ما شاء الله وشاء فلان، ولكن قولوا ما شاء الله ثم شاء فلان. رواه أبو داود بسند صحيح. وجاء أيضا عن إبراهيم النخعي رحمه الله أنه يكره أن يقول الرجل أعوذ بالله وبك، ويجوز أن يقول بالله ثم بك، وقال: ويقول لولا الله ثم فلان، ولا تقولوا لولا الله وفلان. طيب، Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu ta'ala anhu akitusimulia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba amesema, la taqulu ma shaa Allahu wa shaa fulan, walakin qulu ma shaa Allahu thumma shaa fulan. Rawahu Abu Daud bisanadin sahih. Insha Allah tutaendelea katika halaka inayofuata.